Day everyone. My name is Black MC and again I'm in the street. This time ni around saa 4 za usiku, lakini kama mnavyoweza kuona the sky still is blue, inaonyesha kabisa kwamba jua bado halijazama vizuri. Kwenye video iliyopita niliwaonyesheni ilikuwa around saa 3 and the sky was still. Nikazungumzia kidogo kuhusiana na masuala ya early mornings na early nights, mambo ambayo yanahusiana na masuala ya kuwahi kuingia kwa giza na kuwahi kuchomoza kwa jua, about long nights and long days. Nilizungumzia sana kitu kama hivyo. And so sasa hivi niko mtaani, as you can see the street looks like this at night, watu wana move, wanatembea katika safara, yeah, like that. So I won't be going so fast ili tuweze kuelewana. Guys, tumeandaa series ya videos ambazo tutakuwa tunatembea mtaani tunawaonyesha how is life around here, lakini pia nitaonyesheni masuala ya kitamaduni, vyakula na means of transport ambazo zinapatikana hapa Urusi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mtakwenda kujifunza sana. And this time around sitakuwa peke yangu, nitakuwa na marafiki wengi ambao wamekuwa wakiomba tufanye coverage tofauti tofauti kwenye channel yetu ya Maisha ya Urusi. Kumbukeni kwamba Maisha ya Urusi, hii channel sio ya kwangu peke yangu, ni ya kila mdau ambaye yuko interested kufahamu masuala ya hapa Urusi. So we just do like that, na vitu vingi sana vinakuja huko mbele. Kama sasa hivi nakwenda zangu kwenye mall kwenda kutafuta kuku wa kienyeji, kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa nyama choma na kuchoma choma kuku. Kwa hiyo naingia kwenye big mall kama hivi kwenda kutafuta. Ngoja niwaonyeshe kidogo nione. Hii ndio big mall. Seti kamera yangu vizuri, nikatembee kidogo humo ndani, alafu then tutaendelea. Yeah. Kwa hiyo jamani, kama ambavyo tumeongea, kuna vitu vingi sana ambavyo tutataka kuvifanyia coverage. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho unatamani kukifahamu kuhusiana na maisha ya hapa Urusi, unaweza ukatuandikia kwenye comments kwenye video yetu hii hapa ama video zilizopita, unaweza ukatuandikia kwenye comment, and sisi tutakachokifanya tutafanya juu chini ili tuweze kuiraise kama topic and tuweze kuifanyia kazi. Kwa mall yenyewe ni hii hapa, ni big mall ambayo ina floor kama moja, mbili, tatu, nne. Ina floor nne na kila floor ina shughuli zake ambazo zinafanyika hapa. It's a big mall, big mall and kuna vitu vingi sana. So hata mimi napenda kuja hapa kwa ajili ya kufanya shopping ya vitu mbalimbali, lakini pia kuja kufanya manunuzi ya vitu ambavyo nakuwa navihitaji. Na kama hili hapa ni duka la sigara peke yake, and of course sio topic ya leo, lakini kama mtapenda naweza nikaja nikafanyia coverage ya maduka ya sigara, kwa nini yapo kila sehemu. So jamani, leo sitazungumzia kile kitu ambacho niliwa promise, niliwaahidi tutakuja kuzungumzia mambo ya kwa nini tunakuwa na long days, lakini pia kwa nini tunakuwa na long nights. Unaona? Hivi vibanda ambavyo mnaviona pembeni, hivi ni viduka vya machinga. Kwa machinga wa huku bana ndo wako hivi. Machinga hawatembei barabarani, lakini wanakuwa ni kama tuseme, sijui niweze kuvihitaji, lakini tunaweza tukaita kama stores. Inakuwa ni kama ni stores ambavyo vina.
Kwa ndani ya malls kama hivi. Huku hawaweki vioski nje kwa sababu ya hali ya hewa na mazingira ambayo yapo. Kwa hiyo ukijichanganya ukaweka kioski chako nje, hapa bwana kuna korosho. Hizi ni korosho. Hizi ni made in, zimetokea wapi? Hapa hazijaandikwa, sijaona sehemu ambayo imeandikwa zinatokea wapi, lakini obviously zitakuwa zinatokea Afrika, I think. Yeah. Zipo za kila aina, lakini pia kuna groundnuts na vitu tofauti tofauti huku bwana, na matikiti kama haya. Unaona hili ni tikiti pori, lakini huku matikiti pori huwa yanapatikana kwa wingi unapofika msimu wa melons. Sasa sijui huwa wanayatoa wapi, lakini yanapatikana kwa wingi sana. Sasa mimi naenda kutafuta machoko bwana. Kumbuka matikiti meusi haya, matikiti meusi hili nateleza. Sasa nashindwa kuishika vizuri kuangalia bei, sababu wameandika 94 kwa kilo. Kwa kilo moja ni rubo 94, na kuna haya mengine mazuri. Kwa hiyo ni simple kama hivyo. Kwa kama uko interested na kula cooked food, zipo ambazo wanauza ambazo zimeshapikwa kabisa, vyakula vimeshapikwa. Wewe ukinunua unaenda kula peke yake. As well, nimewapata kuku niliokuwa nawatafuta. Hawa ni kuku wa kienyeji ambao wamegandishwa, wamekauka kabisa, na wanauzwa bei ndogo tu, sio bei kubwa, kwa sababu watu wa huku wengi hawapendi nyama ngumu au hawapendi chakula ambacho kinachukua muda mrefu kuiva. Lakini sisi kibongobongo tunapenda vyakula ambavyo ni natural. Kwa mimi naangalia zenye kilo nyingi. Kwa mfano kama hii hapa ina 1.2, hapa hii ina 1.2 pia. Kwa mimi nachukua kuku ambao wana kilo nyingi, hao ndo mimi nawataka. So nitachukua kuku wawili hapa. Hawa nitakwenda kuwaweka kwenye fridge, nitakwenda kuhifadhi vizuri, kwa sababu hawa kuku Waafrika wengi wameshawashtukia, kwa hiyo wanakuja wanawachukua. So kwa mfano kama sisi tukiwakuta hivi huwa hatuwaachi. Mimi nimechukua kuku wawili, lakini pia nataka nikaangalie kinywaji ambacho kitanifaa. Haya ni maziwa, yogurt na vitu kama hivyo. Yeah, viko vitu vingi sana, viko vitu vingi sana, and unajichukulia chochote ambacho uko interested. Mambo ni kama hayo. So hii ni sehemu, wewe niwaoneshe sehemu ya vinywaji vikali. Huku ni kwa wale ambao wanapenda vinywaji vikali. Vinywaji vikali vinapatikana mitaa hii, lakini mimi haya sio mambo yangu. Kwa hiyo nitakwenda huku kutafuta juices. Juices, mimi ni mpenzi wa juice. Of course napenda natural juice, lakini sometimes napenda kuchukua hizi cola kwa sababu hizi mimi natumia kuchoma nyama na kuosha masufuria. Vitu kama hivyo. Grab hapa. Kwa wewe kama ni mpenzi wa wines, wine ziko hapa za kutosha. Na wine za kutosha hapa, utakimbia wewe. Wazee wa Robertson hizi hapa zinauzwa rubo 804, 804 hapo kwa haraka haraka multiply by 30. Sorry, hawa kuku shike vizuri. I'm sorry guys, na shoot nikiwa peke yangu leo, siko na mwenzangu ambaye huwa ananirecord. So expect nitakuwa nafanya setup hivi, itakuwa kuna camera shakes na vitu kama hivyo. Hapa bana sijaona wine ya Tanzania, sijaona wine. Kwa wale wenzangu wa grab the opportunity, wazee wa grab opportunity chap chap na kupata opportunity ya wines. Pale ni Italian wines, French, kuna Hispania, kuna Brigade Taranu, nchi zingine. Hizi zimetoka nchi nyingine, lakini huku kuna Novi Svet, hiyo ni mwanga mpya huo, New World.
Hiyo Russia, hizi hapa za Urusi, ziko nyingi, ziko nyingi sana. So twende tukafanye payments. It's time to do payments. Twende tukalipe and then tuondoke. So guys, see you in the next video. Tukutane kwenye video zinazofuata. Kama tulivyozungumza, usisahau kusubscribe, kulike, comment, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetusapoti kwa namna moja ama nyingine. Okay, nimesahau kuchukua kitu kingine, so ni tafuteni sabuni za kuogea. So guys, see you in the next video. Asanteni sana, na wote mtakao comments, mada zenu tutaziweka kwenye topic zinazofuata.